Maadili ya uongozi, utumishi wa unyenyekevu na usawa wa kupunguza pengo la tajiri na masikini ni mambo yaliyoelezwa kuwa hayawezi kuepukwa kwa kisingizio cha wakati katika kutumikia wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Balozi Job Lusinde amemweleza mwandishi wetu Marin Hassan Marin kando ya kongamano la miaka 50 ya Azimio la Arusha lililofanyika huko Dodoma, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 40 tangu kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Tupate taarifa zaidi.
Chuo Kikuu cha Dodoma, ukumbi wa Chimwaga, umehusika na maamuzi makubwa kabisa ya kisiasa hapa nchini Tanzania, lakini punde hivi ulikuwa katika heka heka ya historia, miaka 50 ya Azimio la Arusha.
Azimio la Arusha linaasisiwa. Nitasema ni kwa nini.
Balozi Job Lusinde, unadhani taifa limepoteza nini bila Azimio la Arusha hapa katikati?
Yale yaliyokuwamo ndani ya Azimio la Arusha ndiyo mambo ambayo nafikiri ndiyo moyo ambayo tunataka kujenga ndani ya nchi. Kwanza Azimio la Arusha lilikuwa linaheshimu sana utu wa mtu, binadamu lazima awe na heshima yake, alikuwa unaheshimu sheria, okay. Lakini ilikuwa inamuinulia mtu wetu wa chini, kutaka kumuinua mtu wetu wa chini ili aweze kwenda juu. Lilikuwa linaangalia watu wa chini zaidi ili kujaribu kuwafanya nini, kuja kuwaendeleza. Ilikuwa linajitahidi kwamba katika maendeleo yetu tusiwe na watu ambao wana tofauti sana za kiuchumi.
Lakini balozi, wakosoaji wa Azimio la Arusha wanasema zama zimebadilika.
Katika hizi zama zilizobadilika, lazima na sisi tubadilike. Hatuwezi kuwa na ngoma ile ile na mchezo wa namna ile ile. Wakati wengine wimbo unaweza kwa ule, lakini mchezo umebadilika. Lazima katika siasa ni hivyo, kuangalia mnachezaje mwaka huu, mambo yamebadilika, tunafanyaje na kadhalika na kadhalika.
Miaka 50 sasa baada ya Azimio la Arusha, na punde hivi CCM inatimiza mwaka wa 40 toka kuzaliwa kwake, na ni mwaka wa uchaguzi ndani ya chama hiki. Tafsiri hapa ni nini?
CCM lazima isisahau kwamba Azimio la Arusha ni wao, ilikuwa na CCM. Sasa haiwezekani kwamba tumetupa tunatuone kitu kizuri. Yale mazuri yalikuwa kwenye Azimio la Arusha, now it is high time tuweze kuwafanya nini kwa elite yetu yaende juu zaidi. Hilo la kwanza. Pili, wakati wa Azimio la Arusha kwa mfano, tulikuwa na chama hiki kimoja, lakini sasa tuna vyama vingi. Kwa hiyo hata mwenendo wetu ndani ya chama hatuwezi kwenda kana kwamba tuko bado tuna chama hiki kimoja.
Mapema waandamizi wa Chama cha Mapinduzi walifanya kazi kadha mjini hapa. Komredi Abdurrahman Kinana, mbali na kupokea taarifa ya siasa ya mkoa, kushiriki ujenzi wa tawi la CCM Nkuhungu, kupanda miti na kufika kijiji cha Matumaini cha watoto yatima. Mwenezi wa chama hicho Humphrey Polepole akawa mbele ya waandishi wa habari kutoa kusudi la maadhimisho ya CCM mwaka wa 40. Marin Hassan Marin, TBC, Dodoma.